Nadhani Mwijaku ameona kile ambacho amekosea au ameona alikosea wapi baada ya kushambuliana na Bi Khadija Kopa kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi sana walizungumza kwa kile ambacho Mwijaku alikifanya, tukaona mpaka Zuchu akaingilia kati na kusema kwamba atamchukulia Mwijaku hatua, hawezi kubali kile ambacho amemfanyia mama yake. Lakini pia tukaona Shilole kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika yake na kumshauri Mwijaku akaombe msamaha kwa kile ambacho amekifanya, lakini Mwijaku akasema kwamba hajakosea, yeye ambacho amekifanya ni kusimamia dini, hajakosea pengine kumshauri Bi Khadija, ila kwa upande wake ilikuwa anasimamia dini na anazungumza vitu sahihi. Lakini mwisho wa siku ameona kuna sehemu alikosea, na ukienda kwenye ukurasa wake wa Instagram Mwijaku ameshare video akiwa na Bi Khadija Kopa, lakini pia akiwa na Steve Nyerere. Alafu katika video hii Mwijaku anasema ameomba msamaha, lakini pia Bi Khadija hapa tunamsikia anasema nimeshamsamehe. Baada ya Mwijaku kuposti video hii, kwenye caption ameandika tukutane peponi kwa wale wenye unyenyekevu kama mimi. Naitwa DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania kwa sasa. Sawa, kwa hiyo unaona hiki ambacho amekiandika Mwijaku kuomba msamaha, na Bi Khadija hapa anasema amemsamehe. Na kuachia video hii usikie kile ambacho nakizungumza, alafu niambie una lipi la kuzungumza, una lipi la kumwambia Mwijaku kwa hiki ambacho amekifanya.
Donald Esco Donald Mwamba.
Kwa niaba ya Watanzania wazazi wote nchini nimeomba radhi, na leo nipo na mama yangu na deka hapa, amenisamehe. Wallahi Firdausi hiyo naiona. Amin ya rabbil alamin.
Makofi kwa Steve Nyerere.
Mimi nasema hivi, tufanye tulikuwa tunatukanana, lakini tusiguse wazazi Lakini kikubwa Mwijaku huyu ni mama kwako.
kabisa.
Ukiona yule binti kakukosea, kakukera, shtaka lake kubwa linafikia wapi?
Exactly.
Hapa. Umeshana, hata sisi tunamjua mamako mzazi, kipenzi cha watu, tunamuona kwenye mitandao, lakini tusifikie wakati tukatukanana mpaka tukamkera yule mama, au wawe sehemu ya kukimbilia kutusuluhisha. Nimependa wewe ni mwanaume mzuri, mtu anayejua kuomba msamaha anapokosea, huyo ni sifa kwa Mwenyezi Mungu. Na nikushukuru mama kwa upendo wako, asante kwa neema zako. Mwenyezi Mungu akwende.
Tupige picha basi.
Kwa niaba ya mpiga picha.
Kwa niaba ya
Naomba mpe fine mamangu japo.
Kwa niaba ya Watanzania wazazi wote nchini nimeomba radhi, na leo nipo na mama yangu na deka hapa, amenisamehe. Wallahi Firdausi hiyo naiona. Amin ya rabbil alamin.
Makofi kwa Steve Nyerere.
Mimi nasema hivi, tufanye tulikuwa tunatukanana, lakini tusiguse wazazi Lakini kikubwa Mwijaku huyu ni mama kwako.
kabisa.
Ukiona yule binti kakukosea, kakukera, shtaka lake kubwa linafikia wapi?
Exactly.
Hapa. Umeshana, hata sisi tunamjua mamako mzazi, kipenzi cha watu, tunamuona kwenye mitandao, lakini tusifikie wakati tukatukanana mpaka tukamkera yule mama, au wawe sehemu ya kukimbilia kutusuluhisha. Nimependa wewe ni mwanaume mzuri, mtu anayejua kuomba msamaha anapokosea, huyo ni sifa kwa Mwenyezi Mungu. Na nikushukuru mama kwa upendo wako, asante kwa neema zako. Mwenyezi Mungu akwende.
Tupige picha basi.
Kwa niaba ya mpiga picha.
Kwa niaba ya
Naomba mpe fine mamangu japo.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.